Inasema leo, ile agano leo, ile agano leo, ninamtenganisha ile agano la mababu leo, ile babu amekamata, ninasimama kwenye kaburi lake rafiki, nikiwa nimeinua sadaka ya Musa, ya mababa, nikiwa nimeinua sadaka ya Musa, ninasema ile agano, ile agano, ile agano, ile agano, nasema ile agano, nasema ile agano, nasema ile agano, leo tunamtenganisha, nasema ile agano, sadaka ina nguvu, ulipotandika, ulipochinja ng'ombe, ulipokarabara, leo kwa jina la Yesu, ile agano leo, ile agano leo, ile agano, ile agano leo, ile agano leo, ile agano leo, ile agano leo, ile agano leo. Zile babu uliomshikilia Musa, umeunganisha kwenye lile kaburi, alipokuwa amekaa kwenye lile kaburi, alipokuwa amekaa kwenye lile kaburi, ninasimama alipokuwa amekaa, ikalelemeroka, ninasema leo nimekamata, umekamata unayefunga watu wengi, sikiliza wewe babu, wewe mganga ambao umezikwa ukaenda na watu wengi, rapapapa, umewakamata watu wengi. Leo ninasema Musa sio miongoni mwao, Musa sio miongoni mwao, Musa sio miongoni mwao, Musa Rabashika, ile rabakoya, Musa sio miongoni mwao. Leo tunavunja ile agano, leo tunavunja ile agano, leo tunavunja ile agano. Ile agano, ile agano, ile agano, ile agano, vunja ile agano. Endelea kuomba, tunavunja ile agano. Musa amebadilisha, Musa amebadilisha, Musa amebadilisha. Musa ni mtumishi wa Bwana. Tunatangaza leo agano, ile agano, ile agano. Inasema leo Musa ni mtumishi wa Bwana, leo Musa ni mtumishi wa Bwana. Ile agano leo, nasema ile agano, nasema ile agano kwa sadaka hii, agano lolote la mizimu, agano lolote la kikanga, agano lolote la mizimu, kwa jina la Yesu, ikarabaraba, imeroboseka kila agano, agano la mizimu, agano la mizimu.
Naomba msogeze hapa. Naomba msogezeni hapa. Naomba msogeze hapa. Naomba msogeze, msogeze hapa. Naomba msogeze hapa. Msogezeni hapa. Anasema tumwezi. Ngoja nataka aone. Nimesimama juu ya kaburi lako.
Wewe mganga, nimesimama kwenye kaburi lako, ile kaburi, ile kaburi, yeah! Yeah!
Nimekamata leo sadaka hiyo. Vijana, vijana, vijana na watu wa maombi ya kanisa hili, viongozi wote sawa, hakuna kutoka mpaka amefunguliwa huyu. Sawa, anasema leo ndio mnendeleko, nampeleka Yesu kwenye mnendeleko.
Tuahirishe ibada, tuelekee nyumbani. Mungu atubariki. Amina. Tukapate chakula saa 10 tutaanza ibada. Amina. Kumbuka sadaka ile kwenye bahasha kwa mbele mahali hapo. Saa 10 tutaanza ibada. Saa 10 na dakika 5 hivi, dakika 10 tutaanza ibada. Amina. Bwana tuwatumisha. Amina. Baba, asante Mungu na wakabidhi makutano yote mikononi mwako. Tumekuwa na ibada nzuri hii, Mungu ibariki kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu wabariki wote wa mama, wa baba, vijana na mabinti. Baba, naomba watangulie wafike sana nyumbani, kanda riziki ya chakula nzuri nyumbani kwa jina la Yesu hai. Saa 10 Mungu Bwana wape kibali na neema kuweza kurejea tena mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa dunia awabariki na Mungu awatangulie. Saa 10 nyumbani moja kwa moja. Twende nyumbani moja kwa moja saa 10 turudi mahali hapa. Amen.
Achia kwa damu ya Yesu. Makaa ya moto. Hapa ni makaa ya moto. Unatembea na makaa ya moto. Unakaa makaa ya moto hapa. Umekalia makaa ya moto. Kaa uone kwa damu ya Yesu. Unapunguza, unakomboa Musa, hakuna alipofichwa. Tunaurejesha kwa jina Yesu. Unatoka. Ni amri moja kwa Kuondoka.
Tuombee juzi
Ni amri moja kuondoka.
Hauwezi.
Unatoka sasa.
Tunataka kuvunja maagano yetu.
Unatoka.
Hauwezi Hauwezi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kama utoki?
Hauwezi.
Unatoka kwa jina la Yesu.
Hauwezi.
Katika jina la Yesu.
Hauwezi. Unataka nini?
Katika jina la Yesu Wewe ni Mungu mwenye nguvu unaweza.
Unataka nini? Unataka nini?
Unapigwa na kuharibiwa.
Unataka nini? Unataka nini?
Unapigwa na kuharibiwa.
Hapa kila kitu tumemwachia.
Katika jina la Yesu.
Tumemwachia kila kitu.
Unapigwa damu ya Yesu.
Na yeye tuko naye.
Unapigwa.
Lakini tumeshaondoka kwenye nguvu zake, tumeondoka.
Unapigwa. Unaishiwa nguvu. Unaishiwa nguvu. Kwa jina la Yesu hai.
Hata baba za tumesharudisha.
Unatoka. Unatoka.
Nyinyi mnataka nini?
Unatoka.
Huyu ni wa kwetu, hatuwezi kuondoka.
Wewe nani? Wewe ni nani? Lazima utoke.
Mimi naongea nzenzereko, naongea nzenzereko hivi, hamwezi hiyo hiyo sadaka aliyoleta kuvunja maagano yake haitakubaliwa, haitakubaliwa.
Wewe unatoka kwa jina la Yesu. Warudie waliokufunga kwa jina la Yesu. Unawarudia waliokufunga kwa jina la Yesu hai. Unakataa agano yote iliyoagana. Tunakuwa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu.
Sadaka hiyo hawawezi, hawezi sadaka hiyo, hawezi sadaka hiyo.
Ni damu ya Yesu ya thamani. Unaweza. Unaweza kwa jina la Yesu.
Maagano zenzereko hajawahi kuvunja ovyo ovyo.
Tunaomba uvunje kwa jina la Kwa damu ya Yesu Kristo.
Maagano zenzereko hayajawahi kuvunja ovyo ovyo.
Unavunja. Unaharibu.
Mwambieni arudi kabisa, atakufa, tutamuua, tutamuua, tutamuua.
Yanapigwa. Unapiga. Unavunja. Hakuna atakufa. Unakufa wewe.
Afuate sheria zetu.
Unapigwa na moto wewe.
Tunasema hivi, afuate sheria zetu.
Wewe ndio unakufa. Wewe ndio unakufa. Unapigwa na moto.
Biashara zaifunga.
Unapigwa na moto.
Jana amefunga amekula chuoni, hata sasa hivi amefunga ajili ya kwetu, mpaka chuoni amekula.
Toka. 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 Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunasema hivi, hata kama mchungaji tunamuua,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
tunamuua, tunamuua, tunaondoka, tunaondoka, tunamuua, tunamuua.
Wewe ni Mungu mwenye uweza. Unapigwa na kutetwa. Unapigwa na kuharibiwa. Katika jina la Yesu hai. Wewe unaharibiwa. Wewe unapigwa.
Mwanzo usipolewa.
Wewe unakufa. Katika jina la Yesu. Tunakuua. Tunakuua. Jina la Yesu. Unapigwa na moto. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Moto wa damu ya Yesu. Tunavunja.
Ndio, haukuondoka usiku wetu, haukuondoka Tunapasua leo, tunatawanyisha leo.
Toka uende. Toka uende. Mashida yote tunasema kwa damu ya Yesu. Moto wa damu unavunjwa.
Moto Bwana, moto Bwana Mungu, moto wake ukapasue kila madhabahu ninaenda kuiangamiza leo, naangamiza,
Tunamwabudu kwa damu ya Yesu. Tunasimama tunatembea ndani ya mkono. Tunavunja maagano na damu ya Yesu.
Ni hivi sasa kwa
naangamiza, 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 naangamiza.
Biashara yote inatwaa kwa jina la Yesu. Unavunja, unapigwa, unapigwa,
Wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu,
Unataka twende wapi?
unapigwa.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Toka hapa, toka hapa.
Unataka twende wapi?
Sikiliza wewe ndio wewe ndio ninasimama kwenye kaburi hili.
Makaburini. Unataka twende wapi? Ndio Wewe huwezi.
Sasa hii sadaka kupitia damu ya Yesu ina nguvu kuliko mizimu.
Huwezi. Hakuna lolote. Hiyo sadaka ina nguvu yote. Haina.
Ukitaka kuona unahangaika, sasa leo nasimama kama kuhani kwa jina la Yesu.
Haina nguvu yote. Yaani hivi, yeye hata kama ile sadaka mamilioni haiwezekani.
Sadaka ina nguvu, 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 sadaka ina nguvu.
Hivi hayo maagano hayatavunjika juu yake. Hayo maagano yanavunjika, yanavunjika tu kwenye mambo yake mengine, lakini yeye ataendelea kushikilia. Kama sasa hivi tumeondoka kwenye kule zake, tumeziachia huyo mgomvi wote kula, lakini kwake hatuwezi kuondoka,
Sawa, mtu yote anakuja chochote, sawa, agano, sawa. Haya, twende
Unavunja kila aina ya maagano
hatuwezi kuondoka. Hivi hapo alipo anafunga, lakini hatuwezi kuondoka.
tunayavunja kwa jina toka kwa jina la Yesu. Unaamuru kwa damu ya Yesu, unaamuru katika majina ya Yesu,
Bible inasema hiyo jina lake, jina la
Agano,
unavunja kwa jina la Yesu, unaharibu kila aina ya maagano,
Yesu.
madhabahu ya agano.
unaharibu kwa damu ya Yesu, unaharibu kwa jina. Hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu. Tulia maagano yote, maagano ya kila aina, maagano ya kila aina, unapigwa, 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 maagano yanapigwa, maagano yanapigwa, maagano yanapigwa, maagano yanapigwa kila aina ya maagano yanapigwa na kutetwa, yanapigwa na kutetwa kwa jina kabisa, kwa damu ya Yesu Kristo. Toka uende, unapigwa na kutetwa, unapigwa na kutetwa kwa damu ya Yesu Kristo, unapigwa na kuharibiwa, unapigwa na kutetwa katika jina la Yesu. Hauna nafasi tena kwa damu ya Yesu, hauna nafasi tena, baba uende. Unapigwa na kutetwa, unapigwa na kuharibiwa. Hauna nguvu tena, hauna nguvu Achia mshipa, achia mshipa, achia mshipa, achia tumbo, achia viuno, achia kichwa, unapigwa magano yote, unapigwa achia shida hiyo unapigwa.
Tumevunja madhabahu. Maanisha hiyo Tunavunja